Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Billnass, Hamisa Mobetto pamoja na Dylan na Diamond Platnumz pia. Mange Kimambi bado amezidi kuendelea kulishadadia sana ili swala la Mpoki kusema kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto yule Dylan sio wa Diamond Platnumz bali ni wa Billnass. Kitu ambacho Mange Kimambi ameonekana kukwazika kwacho kwa sababu Hamisa Mobetto ni rafiki yake, au sio? Yani rafiki yake ametoka mbali na nini, kwa hiyo anampenda. Kwa kuona Mpoki amekuja na kuanza kumchafua na kusema Dylan sio mtoto wa Diamond, eti kisa hawafanani na Diamond, Mange Kimambi kiukweli amekerwa sana na hicho kitu. Sasa nimetoka kuletea vitu vingi kweli ambavyo kaviandika, na kuna kingine hiki ambacho kaweza pia kukiposti kuhusiana na majibu ya Hamisa pamoja na mama yake Hamisa Mobetto. Kwanza mama yake Hamisa Mobetto yeye alianza kuandika kwenye akaunti yake Instagram kwamba watu wazima hovyo nyie, ka roho mbaya mtaacha lini? Na alowatuma sasa wote ni wapuuzi tu. Unaona bwana. Sasa hayo ni maneno ambayo kaweza kuyasema mamake Hamisa Mobetto kwamba kina Mpoki ni watu wazima lakini roho mbaya, jumlisha na aliyewatuma wote ni wapuuzi tu. Lakini pia Hamisa Mobetto, kuna shabiki hapa ambaye anajiita Zuhura Mjema amekuja na kumwambia kwamba mimi jamani, niliwaambia mtoto huyu wa Hamisa Mobetto ni wa Billnass, mkakataa. Leo hii mmeona sasa. Hamisa Mobetto akaja akamjibu Zuhura kwa kumwambia nitolee ungese wewe. Anasema kwamba ulikuwepo au mtu ambaye mimi nimemjua mtoto wangu tayari ana miaka 2, anakuwaje babake? Mazoea yasizidi uwezo jamani. Mazoea yasizidi uwezo jamani. So Hamisa anadai Billnass amemfahamu tayari mtoto wake ana miaka 2. Tayari mtoto wake ana miaka 2, anakuwaje babake? So ndo hivyo. Kwa kwanza inavyoonekana ni kwamba ni kweli Hamisa anakiri hilo kwamba alishawahi kudeti na Billnass, kwa sababu anasema amemfahamu Billnass, mtoto wake ana miaka 2, kwa hiyo hawezi kuwa baba. Hapa Mange Kimambi akaja akasema majibu ya Hamisa Mobetto pamoja na mama Mobetto jamani, ila binadamu hatuna jema. Wamejibu watu binadamu hatuna jema. Wamejibu watu wanasema kwa nini wajibu? Itakuwa ni kweli. Wangekaa kimya napo mungesema kwa nini wakae kimya, basi ni kweli. Hamisa sio kwamba anataka kuwang'ang'aniza muamini kwamba eti mtoto ni wa Diamond Platnumz. Hasha. Hamisa Mobetto kachoka mwanaye kila siku kuwekwa midomoni na kupewa mababa wapya. Anasema basi muwe na msimamo nyie mnaojua baba wa huyo mtoto, kama ni Jagwa awe Jagwa, kama ni Billnass awe Billnass. Lakini sio leo mnasema hivi, kesho mkiamka tena mnasema babake ni Masantura. Anasema maana hapo kwanza nicheke kama mazuri. Mnakera sana nyie aisee. Alafu kinachonishangaza Hamisa Mobetto hajawahi kumwomba mtu amsaidie hata shilingi 100 ya kumlea mtoto. Ila sasa mnavyohangaika kumtafutia mababa na mmeona ndoa ya Nandy ina amani, mnataka muivuruge na haina hata Krismasi moja jamani. Du. Anasema huyo Dina na Mpoki nilitegemea hadi sasa wangeamka na kuomba radhi kwa kilichotokea, ila walivyo mmoja kichwa maji mwingine tapeli, basi wanaona ni sawa tu. Ila yote na yote, Dylan ananyota sana huyo mtoto. Yaani kila tukio lake linasimamisha mitandao kwa siku kadhaa, kuanzia kukanwa, kukubaliwa, kupimwa DNA mpaka kupewa mababa. Endeleeni kumpiga mawe, sababu ni mti wenye matunda, siku zote lazima ushambuliwe. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi kwa Hamisa Mobetto, anakuambia siku zote mti wenye matunda lazima ushambuliwe. Komenti za waja hapa ndo zimekuwa nyingi kweli, ambapo hapa anasema kwamba yani hata mimi nimeshangaa sana jinsi Dina alivyokuwa anashadadia ujinga. Nikajiuliza, mbona na yeye analea mwenyewe? Mbona na yeye analea mwenyewe? Anasema baba wa mtoto yupo wapi? Anasema kwamba isijakuwa na yeye mtoto wake ana mababa 10 au alizaga na jamani, hapa amefika mbali zaidi, ametaja watu ambao hawapo duniani. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yule alizaga na Ruben Ndege aka Nchakali. Alijitahidi sana kumweka ndani kwake na kumpikia mapochopocho, lakini jamaa akachoka uswahili na aushambenga akambwaga chini. Kaenda kuoa kabinti kasumi kastaarabu kasipokuwa na umama na ujinga, lakini akaonyesha kwamba kasikokuwa na umama na ujinga. Huyu akaja akasema kwamba Dina amemshangaa sana jamani, nimemshangaa mno Dina. Sikutegemea kama na yeye ni single mother atashadadia kitu kama hiki. Kwa sababu kama mkiona mwanamke ni single anahangaika kutafuta pesa za wanaye, mumheshimu sana. Mimi namuelewa sana Hamisa Mobetto. Mwanzo nilimchukia ila nikachunguza yule mama yangu amuongoze tu jamani. Lakini akaonyesha kwamba nikamchunguza yule mama, Mungu tu amuongoze jamani. Kwa sababu kwamba mwacheni Hamisa Mobetto jamani, atafute riziki zake, kaa kula akifanya, lakini akaonyesha kwamba kila akifanya jambo, sasa anasema kula akifanya jambo, kila akifanya jambo roho za watu zinapeperuka kama vicheche. Shikamoo Tanzania. Yakaja akasema mimi nacheka tu, sisemi kitu. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba sasa na wewe mtoa posti, hawa watoto wazazi Boss Lady yanawahusu nini hayo? Yakaja akasema pia kwamba Nira ni mwenyewe kafanana na Harmorapa, mwangalieni tu vizuri. Mwingine akaja akasema hivi huyu Mpoki ana familia kweli? Kutwa kubulu watu mitandaoni, sijui watu wanampendea nini, hata ukome, hana watu ukomedi wowote zaidi ya kubul tu, hasa wanawake. Atuoneshe familia yake kwanza. Phew. Huyu akaja akasema tena Tiffah ni Zari mtupu mpaka midomo ya mamake kajizaa kabisa ule mtoto. Hajafanana na mama Dangote hata kidogo, na wala mdomo mwenyewe. Anasema sema tu ndo hivyo, analazimisha. Anasema kwa pointi ya kufanana basi Nasibu Junior ndo mtoto wake. Hao wengine hakuna kila kitu. Wamwache Dylan bwana. Kwa sababu kwamba okay, tuseme sio wa Diamond Platnumz, shida ni nini? Akifanana mama yake inatosha. Kwanza bora hata hajafanana na Diamond Platnumz. Diamond mwenyewe sura mbaya. Kwa sababu kwamba nalia na mwanamke lina li presenter linafiki kweli kweli. Ukiangalia tu unaliona lina chuki. Hamisa Mobetto huko juu, wivu unawasumbua watu, wamezaa na machokola na maisha yao ni magumu. Nadhani wanapenda kukuona wewe mtoto mdogo unaendesha maisha mazuri. Hapa mwingine akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema sio lazima jamani mtoto kufanana na wazazi wake, lakini wale watoto wa South Africa wamefanana sana na baba yao sana. Tatizo ni unampenda sana Hamisa Mobetto mpaka unataka kutuaminisha uongo Mange Kimambi. Mimi kama mama naamini mtoto mama ndo anajua babake ni nani. Kama alishasema ni wa Diamond Platnumz na yeye kakubali, sisi ni wanani kuingilia kwenye maisha ya watu jamani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.